Tuanze kwa pamoja kusoma ile insha ya methali ya kwanza ndio ujue vile inaandikwa, alafu sasa nikueleze kama unao mfano, si ndio? Andika insha murwa itakayoanza kwa maneno yafuatayo: mtoto kwa kawaida hukua jinsi alivyolelewa. Mafunzo unayompatia ndiyo yawayo msingi wa maisha yake ya baadaye. Ukimlea vibaya ataishi kuwa na tabia mbaya, na ukimlea vizuri, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hivyo anza, mtoto kwa kawaida.
Mtoto kwa kawaida hukua jinsi alivyolelewa. Mafunzo unayompatia ndiyo yanayo msingi wa maisha yake ya baadaye. Ukimlea vibaya ataishi kuwa na tabia mbaya, na ukimlea vizuri atakuwa mzuri. Methali hii hutumiwa kuwahamasisha wazazi kuwalea watoto wao vyema ndipo waibuke kuwa na tabia nzuri ya kujitegemea maishani. Methali hii inaenda sambamba na bendera hufuata upepo. Aidha, maji hufuata mkondo. Katika kaya ya Pondamali paliishi rijali mmoja na ahali yake waliopendana mithili ya chanda na pete. Baada ya ndoa yao isiyo na doa, walipiga dua kwa Dayani angalau awabariki na mtoto. Maadamu kwamba Mungu si mchoyo wala Mungu si Athumani. Bibi yake alihimili. Siku zake zilipotimia, alijifungua malaika kwa jina la Malaika. Bashasha iliyoje! Bwana Mwinyi na Bi Aziza walikuwa watu na vyao. Madhali walikuwa walahali, walimlea mwana wao Malaika kwa tunu na tamasha. Walimtendekeza, wakamwelekeza na kumwangaika kama yai. Kila alichotaka au alichotamani alipewa pasi na kusita wala kutafakari ikiwa kilikuwa cha kufaa au la. Walizidi hata kumwendekeza zaidi alipobainika dhahiri shahiri kuwa alikuwa ni mtoto wa pekee. Alikuwa ua la moyo wa wazazi wake, wakampenda kama pumzi ya roho zao. Mwana wa Mwinyi hulewa, seuze wa ulimwengu. Wavyele wake walisubiri kwa hamu ya kukaja mwana wao ahitimu elimu ya kuanza masomo shuleni. Alipotimia umri wa kwenda shuleni, alipelekwa moja kwa moja katika shule ya malezi, skuli maarufu kitongoni pao. Alipitia viwango vyote, cha malezi, cha chekechea na hatimaye msingi. Punde binti huyo alipoingia darasa la saba, alianza kuvimba kichwa. Akawa mkaidi kama mkia wa nguruwe na mtukutu mithili ya mwanambuzi. Alikuwa na kinywa kichafu cha kuwarushia cheche za matusi walezi wenzake, akawanyang'anya chakula na hata kuwapiga. Darasani alikuwa mkunguni. Alihaza damu kiasi kwamba hakuthubutu kufanya kazi zozote alizopewa na walimu, iwe kazi ya darasani au ya ziada. Aliwangojea wengine wafanye kazi hiyo kisha aibe madaftari yao na kunukuu moja kwa moja kutoka kwao. Alikanywa na kuonywa, lakini alitia pamba masikioni. Akawa haambiliki asemezeki. Ha! Kumwashia taa kipofu ni kuharibu mafuta. Aliwajuza walimu kuwaita wazazi wake ili kuwaelezea kuhusu hulka hizo mbaya. Wavyele wake walifika shuleni wakichachatika kwa furaha, wakidhani ya kwamba watapongezwa Kuhusu uzuri wa binti yao. Ala, walipoelezwa makosa ya binti yao, walikataa katakata kukubali makosa yake, wakatenda kinyume kabisa. Badala ya kumwonya na kumrudi mtoto, walimtetea, wakampembeleza na kumrairai. Walimu walilaumiwa na kufokewa kwa kumwonea mwana wao. Kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Wakati wowote walimu walipompa adhabu ili ashike adabu, aliyafurusha mashavu yake kama hamira na kuwakolea walimu, kwani kinywa chake kilisheheni kamusi ya matusi kochokocho. Fauka ya hayo, mashomo yalikithiri mipaka. Wazazi wake walichelea mwana kulia bila kufahamu kuwa wangelia wao wenyewe. Walimu hawakuwa na budi ila kusalimu amri na kumwacha afunzwe na ulimwengu usio na huruma. Ukiona angali na ziluna ni babu. Shuleni alianza kuvuta mkia kila walipofanya mtihani. Licha ya hayo, alianza kujitumbukiza katika anasa za dunia. Usiku alienda densini, akanywa na kuvuta sigara. Daima dawamu alijishaua kuwa wazazi wake walimpenda na kumwenzi sana, hata bila masomo angeishi maisha ya raha mstarehe. Waama, ajuaye kapenda haachi kujishaua. Mtihani wa darasa la nane ulipowadia, alifanya. Baada ya wiki 6, matokeo ya mtihani huo yalitangazwa. Salale, alikuwa akiburura mkia sawasawa, alifedheheka gaya ya kufedheheka. Wazazi nao hawakuwa na la kunena, walikaa tu wakiliwaza na kuomboleza aibu. Malaika hakupata waraka wowote wa kujiunga na shule ya upili. Kufeli kwake kulikuwa na balaa na belua tupu. Waswahili hawakupata mafuta kwa mgongo wa chupa walipoamba kuwa mtu hula methali ya samaki mkunje angali mbichi alisadifu wakati ambapo Malkia alianza kuwabere wazazi wake. Pale chengoni pao hapakuweka tena. Alikuwa kiguu na njia. Aliondoka mafungulia ng'ombe na kurudi usiku wa manane huku amelewa chakari. Alipoulizwa alikotoka, aliinuka huku akiinua kiuno chake na kwenda zake. Aliwaacha wazazi wake wamebinua na kubwabaa. Naam, walikataa kupatiliza udogo huku maji yao wakakauka hawapatilizi. Gashi huyu alijiona alikuwa ameishi na hivyo akaona asali. Jinsi wajuavyo, anayeonja asali huchonga mzinga vijana wadogo. Wanaume kwa wanaume walimwandama msururu. Kucha kutwa mithili ya siafu wanaenda kuolewa. Aibu yake nzuri na umbo lake nzuri liliwanasa hawakumwamua kwamba penye urembo ndipo penye ulingo. Katika muda wa miezi kadhaa, Malaika alikuwa ameshabebwa katika magari makubwa, amelala katika hoteli kubwa kubwa za fahari, ameng'aa na kulazwa kwenye mchanga wa bahari bila zaibatu za uso. Amezuru takribani kila pembe ya Zake kwake zilikuwa sawa na kumpigia mbuzi gitaa ya Aibu, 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 aibu kwa wavyele, aibu kijijini, aibu popote alipopita. Mavazi yake mafupi yalionyesha viuno vyake vizuri kuliko jinsi alivyostiri. Ikiwa ati hizo ndizo fashoni, basi ni heri kuwa rabani kama Mjane lakini kuvaa
Ngoma Ikiwa eti hizo ndizo fashoni, basi ni heri kuwa rabani kama Mjane kuliko kuvaa hivyo. Handikachifu, nyava
na vioo vioo. Wazazi walitamani ardhi ipasuke iwameze, lakini ilikuwa ngumu.
Ngoma ikilia sana hupasuka. Muungwana haihudumika siku zilizozidi kuyoyoma ndivyo shauku ya Malaika alivyozidi.
Hatimaye alijipata ameambukizwa ugonjwa hatari wa ukimwi. Aliupanda mchongoma, kushuka kukawa ngoma. Leo hii yeye na wazazi wake hulia kwikwikwi, lakini kilio si dawa. Yeye hujiuma kidole akiwalaumu wavyele wake kwa malezi mabaya. Amekonda na kukondeana mithili ya ng'onda. Sura yake imeraruka na kunyanyuka. Akicheka utafikiri analia. Anaisubiri pumzi yake ya mwisho duniani. Wazazi hujuta na kusononeka kutwa kucha, wanajua watampoteza mtoto wao mpendwa, tena wa pekee na wa upweke. Upweke ni uvundo. Wangalisikia ya walimu na kumrudi binti yao, wasingalikuwa wakijuta hivi. Yamemwagika hayazoleki, lakini mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.